Shoga yangu. Ni hatari hiyo.
Nini tena?
Mwenzangu, huyu shemeji yangu mie nimemkuta hapo na kimada.
Wapi?
Hapo hotelini anakunywa chai tena ananyweshwa, anakwambia ananyweshwa kaikwa miguuni, ananyweshwa hapo hotelini.
Kweli umemuona huko?
Nimemuona hivi kwa macho yangu mawili, shoga, nimemuona.
Huyo mume wangu mimi.
Huyo huyo nimemuona, nakwambia ananyweshwa soda na chai, nakwambia kwenye kisani kile kisemusi zile unazozijua zile wewe. Anapewa mahaba kama yote.
We.
Kama yote ndugu yangu, yani nikauliza hivi shoga yangu mimi yuko nyumbani nimpelekee udaku ndugu yangu, hatari.
Huyu huyu mume wangu mimi.
Huyo huyo nimemwona kwa macho yangu haya mawili, nimemuona shoga yangu. Yani mimi mpaka imeniuma. Nikasema hapana, mimi ngoja tu nimpelekee rafiki yangu kwa udaku uno kwa nao. Hatari. Hatari hiyo ndugu yangu, hatari hatari.
Kwa hapo ulipo umemwacha hapo hapo alipo.
Nimemwona kwa macho yangu mawili haya mawili na miguu yangu hii ndugu yangu. Nimetoka hata hiyo hatari ndugu yangu, hatari.
Basi subiri nichukue mtandio tu nipate kujifunika twende.
Yani yule mwanaume yani, hey, ingekuwa ndo mume wangu mimi hata singesubutu pale yani anaponyeshwa chai na vile. Jamani, huu mtihani makubwa. Yani ingekuwa mume wangu mimi hapa hata singekubali. Nisingekubali hata kidogo. Ningefuata hadi kule kule. Hiyo hatari. Twende shoga yangu. Hatari. Shem, za saa hizi. Shemeji. Yaani mmefanana. Hii hatari.
Mfanana na nani?
Mmefanana na yule mpo mapacha.
Wewe kwamba mimi nina pacha yangu nani? Wewe sema una kwako.
Makubwa. Yaani wamefanana hawa. Shemeji. Ndugu yangu. Shoga yangu. Kweli.
Unaenda?
Naenda kule yani aisee shemeji wamefanana. Kweli bye.
Mnafiki mkubwa, yaani huko kwa ajili kwa kugombanisha ndoa za watu.
Baadaye.